Wanahabari, habari za leo, na mimi jina langu ni Masanja Mkandamizaji. Mara zote unapoona sura hizi hapa, unajua hilo jambo halijawahi kuferi, na jambo hili lifanikiwe linahitaji watu wenye uelewa, watu wenye nafasi kwenye mioyo ya watu, lakini watu hao wakutane na wanahabari ambao ndio nyinyi tumekutana siku ya leo. Jambo kubwa lililotufanya tuweko hapa, mnaona kule kwenye background Amal Carpets ndio habari ambayo imetufanya tuweko hapa. Tuko na kampeni kubwa kuhakikisha ya kwamba Tanzania hii kila nyumba inakuwa na carpet. So kampeni yetu inaitwa Nyumba Carpet.
Carpet.
Nyumba Carpet.
Nyumba carpet, habari ya mjini sasa hivi.
Kwa hiyo tuko hapa kuwaambia Watanzania ambao wanatusikiliza siku ya leo ya kwamba tuna tukio kubwa sana ambalo tunaenda kuhakikisha kila nyumba, tukianza na hapa Dar es Salaam, inapata carpet kwa bei rahisi. Uko utaratibu ambao umezoeleka, kuna mtu anasema tunao utaratibu huwa tunaenda kununua makapeti town, lakini huwa unaenda kununua makapeti town kwa shilingi ngapi? Wanakuuzia kwa bei gani? Lakini ziko familia zinaamini ya kwamba carpet ni mambo ya kitajiri, ni mambo ya anasa, sio maisha ya watu wa kawaida kabisa. So tumekuja hapa kukuhakikishia kwamba kupitia kampeni yetu hii ya Nyumba Carpet, kila nyumba itapata carpet na kwa bei rahisi. So tuna tukio kubwa sana tarehe 31, tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3 pale Mwenge Mataa pale. Tutakuwa na tukio kubwa la kuhakikisha Watanzania wote walioko Dar es Salaam wanakuja pale kujipatia carpet kwa bei rahisi. Can you imagine lile carpet linalotoshea karibu chumba kizima au sitting room nzima unalipata tu kwa 45,000.
Sitting room nzima. Ni hatari, ni hatari.
Hebu jiulize. Tumekuwa na kawaida ya kujiuliza ni kwa nini makapeti yanauzwa bei kubwa. Ni kwa sababu wafanyabiashara wengi walioko hapa wananunuaga hayo makapeti kutoka kwa watu wa kati. Sasa hapa leo Amal Carpets unazipata kutoka kwa mtu ambaye amezichukua kiwandani, anakuletea wewe mwananchi moja kwa moja kwa bei ya kawaida kabisa. So tukutane tarehe 31, tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3 pale Mwenge Mataa, ambapo utajipatia hizo carpets. Rafiki zako wengi ambao unawajua waambie, lakini mimi nafikiri ni fursa pia kwa watu wengine wengi wamekuwa wakinunua hizi carpet na wao pia wanaenda kufanya biashara. Tumepata experience wakati wa Amal Carpets Zanzibar na Mombasa. Kuna watu walikuwa wanachukua hizo carpets ndani, wanatoka nje, kuna mtu anaongeza hela niuzie, kwa sababu ya mlolongo wa watu wengi. Ndio sababu this time tumeweka siku za kutosha, tarehe 31, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3. Ukishindwa kupata carpet kwenye kampeni hii, wewe uje kanisani tukuongoze sala ya toba, kwa sababu kuna jambo haliko sawa sehemu fulani. Niko na ndugu zangu ambao kiukweli kabisa jamii na waamini. Tukianza na mtu ambaye weusi wake hauna namna ambayo anaweza kubadilika. Miaka mingi amekuwa na hela ya kutosha, rangi haijawahi kutakata.
Hata kwenye maombi.
Maombi yangu yameshindwa kumbadilisha rangi. Tafadhali karibu uzungumze na wanahabari.
Yes, asante sana bwana. Naitwa MPOKI, ukipenda niite Mwarabu wa Dubai, mkanyaga mboga, nakaa Kigamboni, napanda juu ya pantoni, chini ya pantoni kuna maji, chini ya maji kuna samaki. La hapa tuko kwa ajili ya Amal Carpet tu, sio lingine. Kwa hiyo sasa hivi yoyote unayemwona hapa mbele kama Shilole unamuita Shilole Carpet. Dina Marious, Dina Carpet, Doki Carpet, Doto Magari Carpet. Kwa magari tunatoa tunaweka Doto Carpet. Sasa hivi hashtag nyumba
Carpet.
Carpet.
mkeka ni uganga. Tumia carpet. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo, na nyinyi waandishi msaidie kupeleka habari hizo kwamba vitu ambavyo tulikuwa tunajua vinauzwa kwa bei kubwa, kumbe sio bei kubwa kwa sababu ya mitazamo. Usiogope vioo, ingia ndani uliza bei. Nyumba
Carpet.
Carpet. Asante sana. Huyo ni MPOKI, umemsikia. Tumsikie kutoka kwa dada ambaye anavyoanza game alikuwaga mwembamba, lakini Bwana amempa afya ya kutosha, mpishi mzuri, na leo anazungumzia kwa habari ya Amal Carpets. Karibu sana.
anaitwa Shilole Prado.
Shishi baby huyu hapa.
Okay, kama walivyotangulia.
Shangazi huo.
Sawa, hamna shida. Kama walivyotangulia kusema wenzangu, habari ni kwamba ni Amal Carpet ambazo mimi kama mama na vijana wenzangu na familia zote nchini Tanzania tunatamani kuona kila nyumba ina carpet.
Yes.
Yaani haimaanishi sebuleni, chumbani, hata dining room wewe weka carpet, kwa sababu bei yetu sisi ni very reasonable. Kuanzia shilingi 25,000 unapata carpet na unajimwaya mwaya pale chini, au sio bwana? Kwa mimi na wenzangu tunataka kuambia kwamba Tanzania nzima, Dar es Salaam na vitongoji vyake, tuache hizi imani za kwa nini mtu aweke mkeka chini.
Yes. Ndio.
Hapana. Bei ya carpet Ni ndogo kuliko bei ya mkeka ambao utaenda kununua. Kwa hiyo tubadilike Watanzania, tuje kwenye uzungu, kwa sababu kapeti hizi haziendi kwa matajiri tu. Mimi ninaamini wewe ambaye unafanya biashara ya shilingi 50,000 unaweza kumiliki kapeti ya shilingi 25,000 na mambo yakawa kama vile tu matajiri wengine. Wewe unakaa kwenye kapeti na yeye anakaa kwenye kapeti, mambo yanakuwa burudani. Unasemaje Doto Magari?
Sawa sawa.
Malizana nao.
Jamani, kwa jina naitwa Doto Magari.
Sogea Doto.
Tupatupa kupata kuna Mungu, kukosa kuna wenyewe, na sijabahatika kukosa. Siku zote sipendi. Jamani, habari zenu waandishi wa habari. Jamani, habari ya mjini Amal Carpet. Habari ya mjini
Amal Carpet.
Amal Carpet.
Sasa basi leo nikufafanulieni wa Tanzania. Hii Amal Carpet imekuja sie kwa matajiri, kwa watu hali ya chini kama sisi tunaokaa majumbani kwetu. Kwa sababu tulikuwa hatuwezi kuweka makapeti kwa sisi tunaokaa kwetu. Kwa hiyo sasa hivi Amal Carpet imeleta muongozo kutoa kero za watu wa hali ya chini. Sawa? Kwa hiyo carpet mtu yeyote anatakiwa atumie kupitia kampuni yetu kubwa kabisa Amal Carpet. Na wewe Mtanzania utakuja kununua Amal Carpet kwetu. Wewe ukae balozi kwa mwingine kuwa kusema kwamba huko vijijini kote jamani. Sasa hivi Amal Carpet inataka kila Mtanzania wa hali ya chini atumie carpet. Nyumba
Carpet.
Carpet.
Nyumba
Carpet.
Wasome haya.
Habari zenu, no conclusion. Sasa hivi wananiheshimu, si wanajua nishapiga teki. Ai. Eh bana, habari ya mjini Amal Carpet. Sasa hivi dunia nzima ukilala ukiamka Amal Carpet.
Yes. Carpet.
Mpika vitumbua anaokaa bondeni kuna kujaa maji, sijui anaokaa wapi, mpaka jela mtumie Amal Carpet.
Safi. Anakuja My Master wa Jesse huyu hapa.
My mother wa Jess.
Mama alodumu miaka mingi kwenye tasnia.
Jamani, mambo vipi?
Poa.
Nyumba ni carpet. Jamani, watoto wanataka makapeti, makapeti ya Amal. Amal uzuri wake haswa kwa familia yenye mume na mke. Jamani, ile joto lake, jinsi unavyokanyaga, jamani, kwa wanaume pia inasaidia kutunza nguvu za kiume. Kwa hiyo makapeti haya kuanzia 25,000 unayapata, na kuna ya aina tofauti. Kuna yale manyoya madogo madogo, kuna yale manyoya mengi mengi. Niamini mimi, kina mama mara zote watoto wetu huwa wanapata magonjwa aina tofauti, magonjwa ya athma na kadhalika, lakini kupitia makapeti haya yatawapa watoto wetu uhai mzuri, afya nzuri. Haya maradhi ya pumu, ubaridi mwingi, jamani, utakwenda kupungua. Mimi ninakwambia nyumba ni
Carpet.
Carpet.
kapeti gani hizi jamani?
Ama.
Naitwa mtoto wa Jesse, Maimartha wa Jesse, niite Maimartha Amal Carpet.
Wacha we. Anakuja sasa dada yetu ambaye wasanii wengi wamepita mikononi mwake, sio mwingine, anaitwa Doki Carpet. Tafadhali squeeze hapa Doki Carpet.
Thank you very much.
Mama Eto.
Hatari.
Yamekuwa hayo.
Uko tena?
Jamani, interview tuko wakubwa. Wote wakubwa.
Habari ya sahii. This is Doki Wenceslaus, lakini Doki Amal Carpet. Jamani, nataka kuambia kwamba hata kwa wale wana washikaji wa sera wenye vigeto vyao, kuna vile vigeto fulani tulivyoanzaga navyo maisha ni kwamba Amal Carpet kwa kweli inakuhusu, kwa sababu ni vile marebe ipoa kabisa. How come a man like you or a girl like you, you don't have a carpet? East and Central Africa
Wasomi hai.
We.
mnatakiwa mmiliki carpet ya Amal Carpet.
Wasomi hai.
Unajua madhe kitambo hiyo ati nilikuwa niko Mombasani, makapeti tulikuwa tukienda Mombasani ndo tunawaona.
Yes.
Au ukienda kwa nyumba za Waarabu, si ndio? But right now hata black like you or like me, right now ni kwamba lazima mare ni vile tumiliki carpet ya aina Amal Carpet.
Amal Carpet.
Jamani, majumbani kwenu ni lazima miliki nini?
Amal Carpet.
Amal Carpet.
Ni vile madhe kwa chapaya bei rahisi kabisa. Mimi na wewe tunaweza, na pia nasisitiza wale wananchi wenzangu tunamiliki Amal Carpet.
Aha. Yes. Bwana huyo ndio Doki. Sasa tunamleta mdada mwenye wadada wake mjini.
Mama jioni ya leo.
Anakuja mama wa jioni ya leo mwenye wadada wake mjini, huyu hapa.
Jamani, habari za leo? Okay, mimi sio wadada tu, hadi vijana wananifuatilia sana
Mama mwenye ulimwengu shingoni.
Sana.
magetoni humo. Tunafanya mageto challenge, tunaangalia chumba kimoja unakipanga vipi, unakipangiliaje, nakutana na mageto ya kutosha.
Ya challenge sana.
Kwa hiyo mwana, ili geto litulie vizuri, unavomleta lembebes, ukute carpet safi.
Mbona unaniangalia mimi najua?
Wewe si ndio shughuli zako bana wewe. Carpet nzuri sebleni, carpet nzuri chumbani, kuanzia vijana mpaka kina mama. Tukija kwa kina mama, carpet ni mtindo bora wa maisha ya kisasa. Maisha yanabadilika. Kwa hiyo tunasema ni mtindo bora wa maisha ya kisasa.
Yeah, of course. Ya kisasa.
Carpet ndani ya nyumba ni lazima, yani sio ombi, ni lazima. Alafu sio anasa, ni ulazima.
Tunakujaga kwenye miezi mtukufu wa Ramadhani, si ndio?
Yeah.
Tunaona watu wengi wanakalia majamvi. Ukiwa na carpet unaweza ukapanga vizuri ile buffet, ile umepiga vitu vyako vya mwezi mtukufu vimetulia pale.
Ikakaa vizuri.
Safi kabisa, kwa usafi kabisa madhubuti. Kwa hiyo Amal Carpet ni mtindo bora wa maisha ya kisasa.
Maisha sasa
Amal Carpet ni mtindo bora wa maisha ya
Ni mtindo bora wa maisha ya
ya
kisasa.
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 Kwa bei nafuu kabisa. Tunakutana tarehe 31, tarehe 1, tarehe 2,
Tarehe 1
Tarehe 3.
tarehe 3. Utakosa carpet?
Mwenge
Wewe.
Akosi mtu. Njoo pale na 25,000 na kuendelea.
Yes.
Carpet la 25,000 mpaka kule.
ni kubwa.
Carpet la 50,000 mpaka kule.
Bakule hilo
Carpet la laki linajaa hapa pote jamani. Karibuni sana kina mama. Tunaanza kuja majumbani. Mimi nitakuwa napita nyumba hadi nyumba kuangalia una carpet la Amal huna. Kama hauna nakupeleka mwenyewe dukani. Sasa tusifike huko. Tarehe 31, tarehe 1, tarehe
Tarehe 1, tarehe 2,
tarehe 2, tarehe 3.
2, tarehe 3.
Tukutane
Mambo
Mwenge, Mwenge,
wapi? Mwenge.
Mwenge, mambo ni Amal.
Tukutane wapi?
Mwenge.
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 Na nyinyi waandishi wa habari mje mnapewa makapeti. Maana mnalalamikaga sana. Mkiwaka kwenye shughuli nyinyi mnasahaulika. Na nyote mtapata makapeti.
Yaani iko
Ewa.
Sawa?
hivi, hiyo tarehe 1, tarehe 31, tarehe 30, tarehe 31, tarehe 1, 2 tupo na tutawauzia makapeti.
31 na 1, tarehe 2, tarehe 3.
Kwa hiyo
Sisi wenyewe
Yes.
if you want to see Dada Dina utamuona na atakuuzia makapeti ya Alma.
Carpet.
tutakuwepo.
Ukitaka kuniona Shesho Baba niko pale nitakuuzia makapeti. Ukitaka kuona ndugu yangu Doto Magari wewe baki utakupo pale. Maimasa, Mpoki, ndugu yangu Masanja, Doki, yani tuna combination fulani ambayo inataka kukufanya wewe mwananchi wa kawaida uenjoy na kujiona wewe ni billionaire ndani ya makapeti ya Alma Carpet.
Doki wewe Amal Carpet.
Jambo lingine la
Thank you guys.
Na wewe mtu ngoja, na wewe mtu mwingine unaweza ukaja ukanunua ukaenda kuuza mbele ukatafuta chochote.
nyongeza jamani.
Kwa hiyo wote tunakukaribisheni siku hiyo. Yaani mje, anataka kutumia nyumbani, anataka naye akafanye biashara, akaanze maisha yake mbele.
Okay.
Njoeni siku hiyo ndani ya Mwenge tarehe 30.
Na jambo lingine tuwakumbushe, kupitia Amal Carpets tumeandaa utaratibu mzuri kwa ajili ya makanisa, kwa ajili ya misikiti. Mnahitaji makapeti mazuri na unataka makapeti ya pambwe, kuna namna unapenda huku pachorochorwe pembeni namna hii, pawekwe design za namna hii.
Una design
Amal Carpets inayo majibu ya namna hiyo. So kwa ajili ya nyumba za ibada popote pale ulipo, tafadhali usibaki. Njoo kuanzia tarehe 31, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 utapata carpets kali kwa ajili ya kanisa, kali kwa ajili ya msikiti na kwa bei nafuu ambayo hauwezi kuipata kwa bei hiyo Tanzania. So tukutane hiyo tarehe, na baada ya Dar es Salaam tutakuwa na mikoa mingine tutakayoenda, lakini kwa sasa tunaanza na Dar es Salaam. Na kabla ya kufika hiyo tarehe 30 kutakuwa na magari ya matangazo yanapita mitaani kukukumbusha ili usisahau. So make sure umemkaribisha na rafiki yako, umemwambia habari njema hii, usiende sehemu ukapigwe. Njoo uchukue carpet kwa bei rahisi kuanzia 25,000 tu, upate nini kingine? Tunakwambia nyumba carpet, nyumba carpet.
carpet. Carpet.
Yoyote unayemuona hapa unataja jina lake unamalizia na carpet.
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 So my Martha carpet, Doto carpet, Shishi carpet, Mpoki carpet, Masanja carpet, Doki
Shishi Carpet, Dina
Doki carpet.
carpet, bila kumsahau Dina carpet.
Dina.
Carpet.
Nyumba carpet.
Carpet.
Waandishi wa habari, asanteni sana, nyinyi wengi ni vijana, na kwa mfano ukiangalia miguu kwa wale waliokuja na sandals, we dogo njoo uchukue carpet. Yaani unajua kuna vidole ukiviona unajua havijatoka kwenye carpet. Unajua kuna mguu ukitoka kwenye carpet unauona.
Unaujua?
Sasa fanya uje na yako makapeti ya rangi mbalimbali. Unaona unapenda sijui timu yenye rangi hii, makapeti ya rangi hiyo yako. Unapenda rangi, kila rangi ziko. Uende wapi kwingine mwanawani? Tunawashukuru sana waandishi wa habari. Mungu awabariki. Tukutaneni tarehe 30, 1, 2, 3. Mwenge.